Wavuvi hao 5,000 wanasema ikiwa shughuli hiyo haitasimamishwa, huenda taka zikaelekezwa baharini wakati wa ujenzi wa maeneo ya ustawi wa bahari huko Dongo Kundu.
Wametu approach kama shirika na tumeendelea kuzungumza nao, na siku ya leo wameshirikishwa katika hii kesi kwa sababu kulikuwa na mchezo hapo mbele ya kwamba wanaongea, wanaambiwa itafanyika hivi, inafanyika kinyume.
Wakiwahutubia waandishi wa habari nje ya mahakama ya mazingira ya Mombasa kupitia kwa usimamizi wa maeneo ya fuo za bahari, wavuvi hao walisema walifika mahakamani ili kulazimisha halmashauri ya bandari kuwalipa fidia baada ya kuharibia kitega uchumi chao. Mvuvi mmoja Said Athman Sheikh kutoka Old Town alimuomba Rais William Ruto kuingilia kati na kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Said Awadh Mohamed Sheikh, mimi ni mvuvi wa Old Town, mji wa kale. Huzuni ni kubwa sana tunayoipata sisi wavuvi. I address this message to Mr. President Dr. William Samoei Ruto, Bwana Ruto na Bwana Rigathi Gachagua, tunakuomba, wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni mtetezi wa haki za binadamu, twakuomba utufikirie sisi wavuvi. Wavuvi tuko mashakani, wavuvi tumeumia sana, na wavuvi tunaendelea kuumia sana tangu mwaka 1963 Kenya ilipopata uhuru mpaka wa leo, mvuvi yule yule yuko na chombo kile kile, mvuvi yule yule yuko na mazingira yale yale, na ikizidi mazingira yamezidi kuharibiwa. Tafadhali twakuomba Bwana Rais, kwa heshima na taadhima ya wavuvi, twaomba, tunajua wiki inayokuja Mungu akipenda, Mungu akulete salama Mombasa. Tunataka ufanye mitingi na sisi wavuvi, tunakutaka Rais.
Naye Mercy Mhanga ambaye ni mwenyekiti wa usimamizi wa fuo za bahari alisema serikali ilipaswa kuwapa maeneo mbadala ya kuendesha shughuli zao kabla ya kuanzisha mradi wa Dongo Kundu.
Sisi leo tumekuja kuomba ya kwamba mvuvi wakati anapoambiwa poti inapanuliwa, naye apewe mahali ambapo atakuwa anaweza kustahimili na kujenga maisha yake na kulea watoto wake. Maisha ya kwamba tunaambiwa leo poti inapanuliwa na mvuvi hana mahali pa kwenda, hiyo imekuwa ni sikitiko. Na mimi kama mwenyekiti wa BMU ambapo naangalia ni kweli wavuvi wamedhuriwa, na wamedhurika kwa sababu ni si kwamba wamedhulumiwa na mtu, ni mipangilio ya serikali, na mpangilio wa serikali imtambue mwananchi, kwa sababu mwananchi wa kawaida hiyo faida zote zinazokuja zije na sisi watoto wetu wapate kusoma, watoto wetu wapate mahali pa kukaa, na sisi tunaomba mahali pa kufanyia kazi. Maana pale tunapotolewa tukihamishwa ama wanapofanyia kazi zao ndio mazingira yetu tunayofanyia sisi kazi zetu. Kwa hivyo tunataka wanapofanya miradi yao KPA watambue ya kwamba kuna mwananchi wa chini pale anapata chakula kupitia kwa yale mazingira.
Tukisalia Mombasa, wakazi wa kijiji cha Salama wadi ya Airport huko Changamwe wanadai wakuu wa utawala wanashirikiana na mwanasiasa mmoja kuwafurusha kutoka kwa ardhi yao. Wanasema mtu mmoja aliyedai kutoka kwa afisi ya mshirikishi wa kanda ya Pwani aliwatembelea tarehe 9 mwezi huu na kuwaonya waache kuzungumzia mzozo wa ardhi hiyo kwenye vyombo vya habari.
Kwa majina ni David Gitonga. Mimi ni mwenyeji katika hiki kijiji na tumeishi hapa zaidi ya miaka 30, na sisi na wenyeji ambao tunaishi hapa tumekuwa na utata wa hii ardhi, kukiwa na bwenyenye mmoja kwa jina Charity Ngilu amekuwa akitaka kuchukua hiki kijiji ili atufurushe sote tuweze kuondoka hapa. Na mnamo tarehe 6 tuliita wanahabari wakakuja na tukaeleza shida zetu, na walipoondoka tarehe 9 kuna bwana chifu akiwa na mwenzake ambaye ni mama alikuwa na yeye, walikuja hapa na wakatuuliza kwa nini tuliita wanahabari. Baadaye sisi tulielezea tukawaambia kwamba tuliita wanahabari ili tuweze kusikizwa shida zetu. Lakini yule mama mwenye alikuwa naye alikuja akasema kwamba tulikosea sana, sisi tunafaa kwenda jela, manake tulifanya kinyume na sheria. Sasa sisi tukashindwa ni sheria gani ambayo inakuwa mtu kiita wanahabari kwamba ni makosa. Hapo ripoti hii maneno hakuna mahali inaenda. Yote inakuwa ni kuzungushiana hapa kule pale.
Ardhi hiyo inakisiwa kuwa ya ekari 54 na kuwekewa thamani ya shilingi milioni 150. Karibu familia 300 zinaishi katika ardhi hiyo na kesi iliyo mahakamani inatarajiwa kusikizwa tarehe 26 mwezi huu. Samuel Kilonzo, Runinga ya Undugu.